Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo.
Zoezi linaloendelea hivi sasa kwenye uwanja wa Uhuru ni manunuzi ya tiketi ya mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga. Naitwa Elia Solomon, ni MCL Digital. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira ya namna ambavyo zoezi hili linavyoendelea. Kama unavyoona ni mapema kabisa, lakini mashabiki wa timu zote mbili hizi wamejitokeza hapa kwa ajili ya kujipatia tiketi zao, na hiki ni kituo kidogo kama unavyoona ni kituo kidogo ambacho kilitengwa kwa ajili ya kusaidia zoezi zima la uuzaji wa tiketi. Ngoja tuzungumze kabla ya kujiunga na Thomas Ngitu ambaye yupo ndani ya uwanja wa Taifa kuangalia namna gani ambavyo mashabiki hawa ambao wamejipatia tiketi wanaingia. Ngoja tuongee na miongoni mwa mashabiki ambao tayari ameshajipatia tiketi hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Fresh nani?
Senator Omar Mchome.
Umejipatia tiketi?
Yaani nishajipatia tayari.
Unategemea kuingia uwanjani saa ngapi?
Muda si mrefu kwa sababu kuna mtu namsubiria hapa, nitaingia tu muda si mrefu, soon nitaingia.
Ni shabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni shabiki wa Young Africans, Yanga damu. Yaani ukinichana hapa naweza nikatoa damu ya njano sio nyekundu.
Idadi hii kuna kila dalili ya kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Ahmad.
Umeshajipatia tiketi?
Tiketi nishajipatia.
Saa ngapi unaingia uwanjani?
Yaani kuanzia saa 9 naingia uwanjani.
Bana, unaonekana umekula vitu vyako
Na bado naendelea kula vitu vyangu.
ili ukapiga kelele vizuri.
Ili nikapiga kelele vizuri na uhakika goli tatu nampasua Yanga Afrika.
Nani anafunga?
Yaani kuna mzee mzima Bwana Okwi. Bwana Okwi, alafu kuna Kagere yule mtu wa hivi yule. Yaani na uhakika ya asilimia 100% yani.
Bana, wakati wananunua tiketi wengine wanaendelea kutoa tambo zao za hapa na pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hiki ni kitu kidogo kama nilivyokuambia, uwanja wa Uhuru watu wanajipatia tiketi. Ngoja tujiunge na Thomas Ngitu ndani ya uwanja wa Taifa tuone namna gani huko watu wanavyoendelea kuingia uwanjani. Kwako Thomas Ngitu.
Asante asante kutoka hapo katika kituo cha uuzaji wa tiketi. Nipo katika lango ambalo gate D watu wanakuwa wanaingia kwenda uwanjani. Ni mapema sana, ni saa 4 na dakika 40, naweza nikasema ni saa 5 kasoro dakika 20, lakini watu wameshaanza kuingia kama ambavyo unavyoona hivi kwenda kujiwekea sehemu salama ya wao kuweza kuketi. Naam, twende moja kwa moja tukafanya mazungumzo na baadhi ya watu kuweza kufahamu jinsi ambavyo wanaingia mapema. Za asubuhi.
Safi, habari?
Kwema.
Safi, mambo.
Mbona ni mapema sana umewahi kuja kuingia ndani?
Tumekuja kuangalia timu yetu. Si unajua tu mashabiki tunavyokuwa.
Ndio.
Tunakuwa na pressure. Kwa hiyo tunataka tuingie mapema ili mradi tuangalie game.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Osman China.
Na unashabikia timu gani?
Mimi Young African.
Young Africa.
Ah.
Leo Yanga atatoka na ushindi?
Kama kawaida. Hamna wa kumzuia.
Nani labda ambaye anaweza kateketeza jahazi la Simba yani kwa upande wenu?
Yule Makambo.
Makambo.
Yeah.
Naam, naam kaka, mbona kama unataka kunikimbia hivi?
Safi safi bwana.
Mbona kama hujiamini?
Najiamini sana.
Mbona mapema lakini pia umewahi kufika uwanjani?
Ni kuwahi dabi, tunaelewa. Dabi tunawahi kwa sababu watu wanaohudhuria hapa ni wengi sana.
Ndio.
Ndio maana tunawahi kwa ajili ya kushika nafasi, uwanja unaweza kufurika ukakosa mahali pa kukaa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, tayari tushaangalia jinsi ambavyo watu wanaingia, ulinzi ni wa kutosha, kuna Suma JKT ambao wanasimamia show nzima ya ulinzi hapa. Tunavuka upande wa pili kwenda kuangalia namna ambavyo jezi zinafanya biashara yake hapa, wauza jezi ndo tunaelekea kama ambavyo unatuona hivi sasa. Yes, yes, yes. Kamkubwa. Kamkubwa. Habari za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Shaibu.
Shaibu nani?
Shaibu Kinumba.
Bwana, naona mapema sana tayari ushafika unafanya biashara yako. Labda mpaka hivi sasa ushauza kama matarumbeta mangapi ya Yanga na matarumbeta mangapi ya Simba?
Yaani kiukweli mengi sana ambayo hapa nauza ambayo ni ya Yanga tu peke yake.
Ushauza Yanga peke yake. Una maana gani kwamba watu wa Yanga ndo chinja chinja zaidi au imekaaje?
Yaani kwa hapa ni hapa yani Yanga leo kama leo hapa leo Yanga hapa leo hapa Yanga wakashinda leo.
Moja bei gani?
Moja shilingi 5,000.
Na umeuza mangapi?
15.
Ina maana biashara ushamaliza mapema?
Bado biashara sio kama jinsi no jinsi unavyoziona hapa zipo kibao tu.
Kwa hiyo biashara yako imeenda fresh mpaka muda huu.
Mpaka sasa kidogo naona kidogo.
Poa, shukrani.
Lakini kama inavyofahamika, kukiwa na mchezo huu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mbali na ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja wafanyabiashara ndogo ndogo nao wanaendelea na uuzaji wa biashara hizo kuhakikisha kwamba wanapata riziki zao. Nipata nafasi kama unavyoona hapa baadhi ya mashabiki wanajipatia chai, wengine wanajipatia chakula ambacho wanakula moja kwa moja na kuingia uwanjani. Ngoja tuongee na mtu anayehusika hapa tujue ni kwa namna gani ambavyo faida anaweza akaipata kwenye mchezo huu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Bihawa.
Mchezo huu unakutanisha watu wengi sana kutoka maeneo tofauti tofauti. Pengine unaweza ukatuambia ni kwa namna gani ambavyo unadhani unaweza ukanufaika na mchezo huu?
Kunufaika kwetu ni kutokana na biashara inavyokuwa, wateja wanavyoongezeka, maana mechi ya Simba na Yanga huwa kuna wateja wengi.
Pengine hii ni awamu yako ya ngapi sasa kufanya biashara kwenye mchezo kama huu?
Ya kwanza.
Kwanza. Na mategemeo yako?
Na mimi kwa sababu ni mshabiki wa Simba, natamani Simba ishinde.
Kwa Simba ikishinda unaweza kutoa ofa.
Naweza katoa ofa sahani moja.
Amesema anaweza katoa ofa, ngoja tusubiri, pengine baadaye tunaweza tukarejea hapa na sisi kuja kula chakula kutokana na ofa ya huyu ambaye tumezungumza naye hapa.
Biashara za jezi, vyakula zinaendelea katika uwanja wa Taifa hapa kwa nje.